Ilikuwa ni kizaazaa katika bunge la kaunti ya Nandi baada ya nipe ngumi nikupe baina ya wawakilishi wadi. Hii ni baada yao kukosa kuafikiana katika mjadala wa kubuni kamati ya wawakilishi 15 la kuwawezesha kutathmini utendakazi wa serikali ya kaunti hiyo. Purukushani ilitokea nje ya majengo ya bunge hilo huku makundi mawili pinzani yakiraruana nguo hata kabla ya mjadala huo kuanza.
This is something which benefits the whole county.
Kamati inayoendesha masuala ya bunge ilikuwa imenuia kupinga mswada huo kuwasilishwa, wakisema lina dosari. Mwishowe, bunge hilo lilipitisha mswada huo wa kamati ya watu 15 ya Haddock ili kuchunguza utendakazi katika sekta mbalimbali za kaunti ya Nandi baada ya wabunge 23 kuunga mkono huku 21 wakionekana kupinga.
Tumekuja hapa County Assembly tusikie malilio zetu, tupeane malilio zetu. Ma MCAs hapa mpaka saa hii wamepigana, lakini tunaomba governor, tunaomba serikali yetu Ruto hata asikuje Nandi County. Mpaka imagine cost workers wameandikwa, lakini cost worker amepeleka watu wengine wameandikwa permanent county government.
Today we've gathered here at the County Assembly so that we express our dissatisfaction with what is going on in the great spirits of our forefathers, the likes of Koitalel Samoei. Today we gathered here at the County Assembly of Nandi so that we see the proceedings by the MCAs.
Hatujafurahia ile kitu inafanyika hapa siku ya leo. MCAs are the worst impunity that has ever happened in Nandi County. Whatever wanaficha hapo ndani, they know. Na tumewaambia it's going to end.
Ilifanyika yenyewe makosa ile imetokea, na kama kuna CEC uliandika mandugu zako, uliandika bwana yako ama mate, we toka mara moja kwa hiyo ofisi kabla sisi wenyewe raia tunakuja kutoa kwa hiyo ofisi. Sisi tumesema kwamba kila mtu aandikwe kulingana na papers yako. Kama una papers, we unaona mtu mwingine iko na ya standard 7, unaandika mpaka unaandika mtu ya kuchunga ng'ombe.
The county executive of Nandi recurrent expenditure has been rising exponentially from 5.1 billion in financial year 2018-2019 to 6.26 billion in the financial year 2023-2024.